Gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, na kukaribisha katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyojiri jijini Dar es Salaam, na tunaanza na muktasari. Makundi mbalimbali katika jamii yanaendelea kutoa maoni yao kwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, ambapo wakuu wa mikoa ya Tanzania wamepata nafasi ya kutoa maoni yao. Wito umetolewa kwa wamiliki wa vyombo vya habari nchini kuhakikisha wanatoa fursa kwa waandishi wa habari kujiendeleza ili kupunguza wafanyakazi wasiokidhi viwango. Makundi mbalimbali katika jamii yanaendelea kutoa maoni yao kwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, ambapo wakuu wa mikoa ya Tanzania wameiomba Tume ya Mabadiliko ya Katiba kuyaheshimu maoni ya wananchi ili kupata katiba ambayo Watanzania wataihitaji. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwa niaba ya wakuu wa mikoa, mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Abasi Kandoro amesema jukumu la kutoa mapendekezo ya katiba mpya si la wakuu wa mikoa, bali ni jukumu la tume kuchuja kipi kinatakiwa katika katiba mpya kabla ya kupatikana kwa katiba hiyo ambayo itasaidia katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2015.
Jambo kama hili ambalo wewe ndio unaozungumziwa, niko pale ninasikia pengine hata kwangu kule Mbeya, wananchi wamefika pahala wanazungumzia, wanasema nafasi ya mkuu wa mkoa tunaona hii haitufai, nafasi ya mkuu wa wilaya haitufai na nini. Sasa mimi leo nikija hapa sikuja kwa ajili ya kuweka utetezi, wala singependa hata siku moja nikasema kwamba nianze kutetea nafasi ya mkuu wa mkoa, isipokuwa mimi matumaini yangu ni kwamba hapa pana wachambuzi, wananchi wametoa maoni yao. Kwa hiyo mwisho wa yote basi uchambuzi unaweza kuonyesha kama nafasi hii inafaa iendelee kuwepo au isiwepo. Lakini kwamba sisi tukae hapa tunaanza kujitetea lazima iwepo au nini, hapana, tutakuwa hatuwatendei haki wa Tanzania wenzetu. Ndio fikra zao. Na unajua lazima tuwe na uvumilivu wa mawazo ya watu. Sasa watu wanaposema hivyo kwamba tuko kwa kisiasa zaidi na hivi, lakini wapo wengine wanaweza wakasema kwamba pia wanashughulika na mambo ya maendeleo. Kwa hiyo kama nilivyosema, sisi kwa kweli tusingependa tuingie kwenye hali ya kuanza kujitetea au kuitetea nafasi. Wananchi wamepewa nafasi ya kutoa fikra zao, maoni yao, tuyaheshimu hayo.
Hii ni awamu ya mwisho kwa tume kuwashirikisha Watanzania kushiriki katika kutoa maoni yao ili kupata katiba mpya mwaka 2014, katiba ambayo itatumiwa na Watanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Wito umetolewa kwa wamiliki wa vyombo vya habari nchini kuhakikisha wanatoa fursa kwa waandishi wa habari kujiendeleza kitaaluma ili kupunguza wafanyakazi wasiokidhi viwango. Wito huo umetolewa na mkurugenzi msaidizi idara ya habari Bwana Raphael Hokororo wakati akiwasilisha hoja kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dar es Salaam.
Pamoja na kuwa na vyuo vingi vya habari kama vinavyoonekana, lakini niseme mazao yake, output, haitoshelezi kujaza soko. Yaani demand ni kubwa kuliko uwezo wa vyuo vyetu kuzalisha waandishi wa habari. Nafikiri ndio maana wamiliki wanapata interest au ragba ya kuajiri watu ambao wanaona wale wasio na sifa. Sasa kupitia idara ya habari, serikali imeanzisha kwenye kila wizara, kwenye kila wakala, sasa hivi kuna kitengo cha mawasiliano. Madhumuni ya kuanzisha kitengo hicho ni kuhakikisha kwamba habari zinatoka kwa wakati na zinawafikia wananchi kwa wakati, ili waweze kujua serikali yao inafanya nini, serikali yao inawaletea maendeleo gani.
Akizungumza katika mkutano huo, mhadhiri kutoka shule ya uandishi wa habari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Michael Andindilile amewataka wamiliki kutoa uhuru kwa wahariri wa vyombo vya habari kutumia taaluma hiyo kwa maslahi ya taifa pasipo kuingiliwa kazi zao na wamiliki.
Kuna mkutano uliofanya na Tanzania Media Council ambapo walilalamika, editors walikuwa wanasema hivi, wahariri walalamika wakasema Sisi tunafanya kazi, utakuta kwamba tukiwa na story na habari zile ambazo sio za muhimu sana, tunaachiwa huru. Lakini zikiwepo zile nyeti, unakuta kwamba unapewa usifanye hiki, usifanye hiki. Lakini sasa hapo ukianza kufikiria mazingira ya kazi, unaweza kukuta kwamba hivyo vidhibiti hivyo ndio vinarudisha nyuma, kwa sababu katika utendaji kazi ndio kuna malengo, lakini vile vile na wale wanahabari nao wanajua kitu ambacho wanajaribu kuandika na wanatakiwa waandike kwa kufanya misingi fulani. Kwa hiyo ina maana hapa tunaposema kwamba kuwa mwenye hicho chombo cha habari sio lazima kuwafanya waandishi wa habari washindwe kufanya kazi ambavyo inatakiwa.
Licha ya Kiswahili kutumika kama lugha ya taifa, serikali imetakiwa kuipa kipaumbele lugha ya Kiingereza kwa kuwa lugha hiyo inatumika duniani kote. Ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya huduma za jamii, Bi Margaret Sitta, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Wenzetu kama walivyoona kwamba kuna umuhimu wa kuimarisha ufundishaji wa Kiingereza hasa katika shule za msingi, na sisi swala hilo tumeliona. Na uzuri wake ni kwamba wamejaribu hao wenzetu kutoka Village Education Project Kilimanjaro wameshajaribu kuona viongozi mbalimbali katika Wizara ya Elimu kama walivyosema wenyewe, walishamtembelea Waziri Maghembe wakati akiwa waziri wa elimu, wameshamuona Waziri Mkuu kwa taarifa yao wanaotoa, na kwamba pia walishaonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu swala la kuangalia upya ufundishaji wa lugha ya Kiingereza katika shule za msingi. Na uzuri wake ni kwamba Kiingereza na Kiswahili vyote ni lugha za taifa na zote zinahitaji kuimarishwa, kwa sababu bila Kiingereza bwana dunia huwezi kuendana nayo. Na kwa msingi hiyo tumeona ni vizuri tuwasikilize na hasa kuangalia vitabu walivyokuja navyo, kwa sababu katika kuimarisha lugha ya Kiingereza darasani mambo mawili ni muhimu: kuangalia wanaofundisha walimu wenyewe na wale wanaofundishwa. Sasa hivi vitabu vyao kama alivyoonyesha ni vinalenga kumsaidia mwalimu kufundisha vizuri.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa kusambaza elimu vijijini VEPK Bi Kate Allen ameitaka kamati hiyo kuishauri serikali kutumia vitabu vitakavyoweza kumjenga mwalimu uwezo wa kufundisha darasani kwa maslahi ya taifa.
But these are the teacher's guides. Very fat, lots and lots of detail. Now then, the teachers now in our primary schools, over 40,000 of them who teach English, I think we can all agree they are in intensive care. They have not had sufficient training, not had sufficient support, they don't know sufficient English to be able to teach, and they are in a critical condition. And I want to get them out of intensive care, onto the general ward, finally to outpatients appointments, and then we'll be fine. But this is not overnight. This is for a long time, at least 2 years, and then we'll see improvements. But the important thing about the teachers' books is, as in other countries in the world that teach a foreign language in primary school, the teachers' books have explanations and instructions.
Imeelezwa kuwa kukosekana kwa ajira nchini kunachangia kwa kiasi kikubwa vijana kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Wakizungumza na TV Sibuka, baadhi ya wananchi wa eneo la Magomeni kwa Suna jijini Dar es Salaam wamesema kuwa asilimia kubwa ya vijana wanaotumia madawa hayo ni wale wasiojishughulisha na kazi yoyote mtaani. Aidha, mmoja wa wakazi wa eneo hilo ametoa wito kwa vijana kuachana kabisa na utumiaji wa dawa za kulevya, kwani dawa hizo zinaweza kuleta madhara makubwa kwa mtumiaji.
Sikutafuta pesa maisha dadangu.
Kwa maisha yalikuwa magumu mpaka ukaona ujiingize katika madawa.
Napata hela nyingi nafanya biashara ndo hivyo.
Kwa nini tangu mwanzo kufikiria swala zima la kusuka kama kujikita kwenye madawa?
Kusuka nilikuwa nasuka tangu zamani, nauza na nikawa nasuka na tangu navuta na nasuka. Ndo nilikuwa napata ile hela na nasuka napata hela nenda kununua navuta. Sio kama nimejiuza au nifanyaje, wala hasha. Nilikuwa nasuka enzi hizo navuta na nasuka tu na biashara nyingine ndo hivyo.
Ulikuwa unatumia njia zote za unga sindano.
Hapana, mimi nilikuwa nakula cocktail.